Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji, safari ya Young Africans kuelekea kuandika historia nyingine katika michuano ya kombe la TFF kwa maana ya CRDB Sports Federation Cup imezidi kuwa na matumaini mara baada ya kuwa wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali mara baada ya kuwa wamemtoa Ihefu Football Club kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepachikwa nyavuni na Stephane Aziz Ki dakika za jioni kabisa, dakika ambazo Ihefu walikuwa hawategemei kama huenda Aziz Ki angefunga bao, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanakuambia kwamba experience na exposure ni kitu ambacho muda mwingine kwa mchezaji kina uwezo wa kuamua mechi. Sasa Ihefu hawaamini kitu ambacho wamekiona wakiwa wamekaza, lakini mwisho wa siku dakika za jioni wamebana, wameachia. Sasa mara baada ya kwa mtanange huo umetamatika, mchambuzi wa soka nchini Wilson Oruma ameona isiwe tabu sana, amempa maua yake Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki kutokana na uwezo ambao ameonyesha katika mtanange huo na kuwapa onyo Ihefu kwamba kuna mambo kadhaa ambayo inabidi wao wanazingatia pindi wanapokuwa wanacheza na club kubwa kama Young Africans. Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo mtazamaji wa Umela Media saa 24 siku 7 za wiki. Ebana, nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe akisema kwamba Ihefu Football Club wamebana asubuhi, wameachia jioni. Ni kosa la jinai kutoka time and space kubwa, kwa maana kutoa time and space kubwa kiasi kile kwa Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Kipindi cha kwanza Aziz Ki nafasi kama ile alikosa, but this time my friend, trap na trap, what a strike. Bana, noma na nusu. Huo ni ujumbe ambao umeuandika Wilson Oruma kwenda kwa mashabiki wa Young Africans, Ihefu na wadau wote wa soka nchini Tanzania ambayo walikuwa wanafuatilia nusu fainali ya kibabe kabisa kati ya Ihefu pamoja na Young Africans. Kumbuka kwamba Young Africans wamekata tiketi ya kwenda fainali na hivyo wanakwenda kukutana na Azam Football Club. Moja kati ya mechi ambazo na zenyewe zitakuwa ni kali sana, moja kati ya mechi nzuri pia kuzifuatilia kutokana na historia ya klabu hizi mbili pindi wanapokuwa wamekutana. Kwa hiyo Ihefu wenyewe pia wamepata somo lingine mbele ya Young Africans kwamba ni namna gani ambavyo wanapaswa kucheza na klabu kubwa. Unaweza ukacheza vizuri dakika 80, lakini timu ikipoteza concentration tu kwenye dakika 10 za mwisho au hata dakika za nyongeza, kinachokuwa kinatokea inakuwa ni adhabu kwa klabu hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Ihefu next time inabidi wajiandae. Wamekosa nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kama ambavyo kocha wao Mecky Maxime alikuwa ameahidi kwamba na wao wanalitaka kombe la shirikisho, lakini kwa hivi sasa matumaini hayo yameharibiwa na mipango ya Miguel Gamondi pamoja na Aziz Ki na klabu nzima ya Young Africans ambao wamefanikiwa kuitupa nje kwa bao 1-0. Young Africans wanaendelea kuonesha mwambao kwenye soka la Tanzania. Wewe niambie bwana, fainali ya Azam na Young Africans, wewe unaona itakuwa ni aje? Itakuwa ni vipi? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitasoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Mtazamaji, usiache pia kuniambia uko eneo lipi hapa duniani, kama upo Kenya, Rwanda, Burundi, upo zako Mozambiki, upo zako United States of America, Saudi Arabia and wherever you are, you just tell me kupitia hapo kwenye comment.